Yes, sawa. Basi mi niseme kwa niaba ya Hot Chamber, pongezi zangu mingi zimwendee Jacqueline Wolper kwa siku ya jana, na hatimaye ndoto zake zinaelekea kutimia. Nitakujuza mambo kibao ambayo yaliweza kufanyika kwa usiku wa jana, yale unayoyafahamu na yale siyoyafahamu. E bana, kitchen party tunayo na shughuli ilikuwa imefana kweli kweli kama alivyokuwa ametupanga pia Jacqueline Wolper, akiwa ni moja kati ya wabunifu wa mavazi kutokea hapa nchini Tanzania. Mwanamama ambaye anapenda fashion mpaka fashion zinapenda tena, amekuja na vazi lake ambalo kiukweli usiku wa jana watu wengi waliweza kulipenda. Kwenye harusi tumekuwa tunasubiri pia kuona kitu gani ambacho pia kitaweza kufanyika. And nikujuze tu kwamba mtazamaji, kile ambacho Jacqueline Wolper alituahidi hatimaye pia kimeweza kutimia. E bana, tangu jana jana hapa tumeshuhudia mambo mengi, siku mbili tatu nyuma hapa tukimwona farasi ambaye kiukweli ilifika time watu wakasema do, e bana, huyu mnyama mbona kama atafika amechoka, kwa sababu ni mnyama ambaye alikuwa anahusika kwenye suala zima la usambazaji wa kadi za mialiko ya watu ambao Jacqueline Wolper alikuwa anahitaji kwenye shughuli yake. Sasa jana ilikuwa ni siku ya kina mama, ilikuwa ni siku ya kina mama kwenye shughuli ya Jacqueline Wolper, namaanisha kitchen party. As you know, pia hapo bwana huwaga tunakuwa na kina dada tu mle ndani, yani wanaume bwana kikono kabisa kwenye hii shughuli. Jacqueline Wolper ameanza vizuri mara baada ya kutufanyia kile ambacho alikuwa ameahidi na mambo mengine kibao. Sasa tumeshuhudia waalikwa wengi ambao waliweza kutokea kwenye shughuli ya Jacqueline Wolper, though pia nimeona watu wengi wanauliza sana kuhusiana na Wema Sepetu Abraham, tatizo ni nini hajaonekana kwenye siku ya jana? Nitakujuza pia kama alikuwepo ama hakuwepo, na kama hakuwepo ni nini shida kati yake yeye pamoja na Jacqueline Wolper. Wakati huo pia bana, ziko story nyingi pia, watu wengi wanaendelea kusubiri kama Aunty Ezekiel atakuwepo kwenye harusi na vipi kuhusiana na kitchen party. Cause pia kumekuwa na story nyingi kwamba hawa watu hawaendi poa kabisa kabisa. Bana Hamisa nafikiri aliupiga mwingi. Unajua kile ambacho kinaweza kufanyika pia kwenye kitchen party ya Jacqueline Wolper. Nikujuze tu wakati unaendelea kuitizama Hot Chamber sasa hivi, nafasi ni ya kwako, unaweza kuniandikia ujumbe wako na kutoa pongezi zako nyingi tu kwa Mrs. Rich Mitindo anaitwa Wolper Stylish kwa kuupiga mwingi siku ya jana, lakini pia kutimiza baadhi ya ndoto zake, ikiwemo pia hili jambo kubwa ambalo imekuwa ni ndoto ya watoto wa kike wengi kwenye maisha yao, wakitamani siku moja basi angalau at least na wao waweze kuvaa shela na vitu vingine pia ziweze kwenda poa kwa upande wao. E bana, wakati Jacqueline Wolper pia anatujuza siku za nyuma hapo kwamba atakuwa na jambo lake kubwa kama hili hapa mwezi wa 10 na moko. Watu wengi tuko tunaamini hizi ni story tu ambazo tumekwisha kuzizoea, lakini pia story yangu ama maneno yangu ambayo nitaendelea kuishi nayo na yaendelee kukumbukwa, mimi nilisema tutashuhudia mengi sana mwaka huu, na moja kati ya promise yangu pia niliahidi kwamba naamini mwaka huu tutashuhudia maharusi mengi sana kutoka kwa ndugu zetu hawa maarufu, japo Harmonize naona amekwisha kututoka kwenye hili jambo. Tunatoboa Disemba bila harusi ya Makonde mpaka Januari, naamini mbele huko labda mwakani huenda tukara ubwabwa, lakini swala zima la ndugu yetu kufunga harusi naona imekuwa changamoto kidogo, though pia tunafahamu alipata nafasi ya kumchumbia Kajala Masanja na wakaweza pia kuvishana pete na vitu vingine vikaweza pia kuhappen hapo katikati. Lakini pia nikujuze tu kwamba unaweza kuniambia sasa hivi unawishi kuona nani ambaye anafunga harusi out of hawa ambao tunawafahamu, na itakuwa inakupendeza kwa upande wako ile kinoma noma. Jacqueline Wolper ndio hivi safari amekwisha kuianza, na kwa siku ya jana kitchen party iliweza kufana. Nimeona watu wengi pia bana, comment zenu mmeboreka sana na kile ambacho alikuwa anakifanya DJ wetu pale, mnasema intro zake ni nyingi sana. So case najua pia ni moja kati ya burudani kwenye sherehe yetu au vipi bwana? Lakini pia watu wengi mmesifia namna ambavyo Hamisa aliweza kuhappen, na Hamisa pia amekuwa na moyo wa kutokea kwenye shughuli za ndugu zake, marafiki zake. Wamekuwa wakimsifia sana kwa sababu ukimwalika anafika mapema. Nakumbuka pia Gig Money alisema kwenye birthday yake aliyomwalika Hamisa alikuwa mtu maarufu wa kwanza kufika kwenye sherehe yake kabla ya watu wote kufika ukumbini. Lakini pia kwa Jacqueline Wolper amekiwasha ile kinoma noma bana. Aunty Ezekiel hajaweza kutokea kama vile ambavyo tulisikia, walikuwa mabesti hao. Tatizo rahisi ni nini? Yapi inaitwa Hot Chamber, nitakujuza. Wema Abraham Sepetu TZA Sweetheart hajatokea pia kwenye shughuli ya ndugu yake Jacqueline Wolper, unahisi tatizo ni nini? Swali ni wako wapi wale waliojiita Big Six? Bana, kwa sababu walituambia wana jambo lao, lakini ni kama washirikiane kwenye shughuli. Vipi kuhusiana na Kajala Masanja? Bana, nafikiri time yangu ni finyu sana. Itakapokuwa imekaa poa narudi na dakika chache tu hapa nitakujuza undani wa hawa watoto wa kike, kwa nini hawasapotiani kama vile kwa Jacqueline Wolper. Kwa Kajala tuliona hakutokea mtu yoyote zaidi ya Aunty Ezekiel, sio Lulu, sio Wema wala sio Wolper Stylish. Kwa nini hawasapotiani? Endelea kuitizama, inaitwa Hot Chamber. Mimi na wewe mpaka baadaye.